Yes. Wadau wangu, hapa nipo Toangoma, wilaya ya Kigamboni, jiji la Dar es Salaam. Nimekuja kuonyesha nyumba hapa. Hii nyumba ni ya kisasa kabisa, nyumba kali sana mdau wangu. Kama inavyoonekana nyumba ndio hii. Geti lake linaanzia hapa mpaka kule, fence yake inaishia pale mbele hapo kunapoishia fence yake. Nyumba ni ya kisasa kabisa kama inavyoonekana. Ipo location mzuri, mtaa mzuri. Yes, na kuonyesha location. Nyumba inaanzia pale fence yake inakuja mpaka hapa. Haya ndo mazingira ya nje. Hii nyumba inauzwa milioni 150, maongezi yapo. Eneo lake la nyumba ina square mita 600, imepimwa, hati ipo kwenye process. Inauzwa milioni 150, maongezi yapo. Kushapimwa, hati ipo kwenye process. Naingia ndani kukuonyesha mazingira ndani ili uweze kuikagua nyumba vizuri. Nyumba ni kali sana mdau wangu. Niazime macho kwa dakika 2 hizi ili uweze kuangalia. Yes, hapa ndo naingia ndani ya fence. Naingia ndani ya fence. Nyumba yetu ndio hapo hiyo. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba yetu ndio hiyo. Ni zoom kidogo. Nyumba yetu ndio hii, nyumba yetu ya kisasa kabisa, ina vyumba vitatu vya kulala. Vitatu vya kulala, vyumba viwili ni master bedroom, ina sitting na dining, ina jiko na store na public toilet. Ina kila kitu mdau wangu, nyumba imetimia kama inavyoonekana, nyumba kali sana. Hii rangi yake yenyewe, rangi ni ya kisasa kabisa imepigwa. Hili ndio eneo lake la fence, na ndani ya fence garden hapa miti miti ya matunda. Yes. Kagua vizuri mdau wangu, tuende kwa pamoja. Nyumba yetu ndio hii, nyumba ya kisasa kabisa, kali sana. Kwa bei poa kabisa, milioni 150. Ukiwa na maongezi fika site hapa, ukutane na wahusika muweze kufanya mazungumzo ya mauziano. Huku ndo pembezoni mwa nyumba. Garden ya maua na garden ya miti miti ya machungwa na matunda mengine. Kama unavyoona mdau wangu, mazingira mazuri sana, nyumba mtaa mzuri, location mzuri, nyumba mzuri, yani imetimia. Iko vizuri sana mdau wangu. Fika site hapa ukague mzigo hapa, ukague nyumba hii. Tuweze kufanya mauziano, tuweze kufanya maongezi na muhusika, mkubaliane. Ili ni choo cha nje. Hapa ni choo cha nje. Huko juu unaweza kuweka tanki la maji huko. Yes. Nyumba yetu ndio hii mdau wangu. Yes. Nyumba yetu ndio hii mdau wangu kama unavyoiona. Huku ndo pembezoni mwa fence. Hii ni balcony ya huku wani. Balcony ya wani ndio hii. Tiles zake kama unavyoona za uhakika zaidi. Nyumba kali mdau wangu. Yaani kama ukifika hapa site kuja kuiona hii nyumba huwezi kuiacha mdau wangu. Nyumba imekwenda shule, nyumba iko vizuri sana. Bei poa kabisa milioni 150. Ukiwa na maongezi fika kwenye nyumba, unakutana na wahusika, unafanya mazungumzo. Eneo lake na square mita 600. Dokumenti kwa sasa za mauziano, hati ipo kwenye process. Ipo kwenye hatua za mwisho hati kukamilika. Njoo kague nyumba mdau wangu kwa bei poa kabisa. Yes. Haya ndo mazingira ya ndani ya fence. Haya ndo mazingira ndani ya fence. Naingia ndani kukuonyesha mazingira ndani. Naingia ndani kukuonyesha mazingira ya ndani. Haya, mdau wangu, hii ndo sitting room. Yes, hii ndo big sitting room. Sitting room yetu ndo hiyo. Yes. Kama inavyoonekana mdau wangu, bonge la sitting room. Gypsum yake ndio hiyo ya ukweli zaidi. Hii hapa ndo dining. Hii ndo dining. Hii ndo dining room mdau wangu. Yaani nyumba kali sana. Ukifika kuja kuikagua huwezi kuiacha.
Ukifika kuikagua huwezi kuiacha mdau wangu. Nyumba imekwenda shule. Yes, vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni master bedroom, ina sitting na dining, ina jiko na store na public toilet. Milango yake ya ukweli yote mninga, milango ni mninga.
Public toilet na master
Milango yake ni mninga yote. Nyumba imetimia mdau wangu, njoo kwa bei poa kabisa, milioni 150. Ukiwa na maongezi unakutana na wahusika, mnafanya mazungumzo. Nyumba ni mzuri sana kama unavyoona kimuonekano tu kwenye picha, nyumba ni mzuri. Ukija ukifika hapa live ndo utakubali maneno yangu. Yes, hii ndo public toilet. Public toilet ndo hii hapa. Yes. Hii ndo public toilet ndo hii. Na kila kitu. Hii ndo master bedroom muda wangu.
Ya watoto master ndogo.
Hii master ndogo, hii ndo master ndogo. Ina full kabati ile hapo. Hii ndo master ndogo. Choo chake cha kukaa hiki hapa. Yes. Karibu sana mdau wangu, nyumba iko Kigamboni hapa Toangoma. Nyumba ni mzuri sana mdau wangu, ukifika kuja kuiona. Ukifika kuja kuiona huwezi kuiacha. Fika site hapa ukutane na wahusika, mtakubaliana tu mdau wangu, nyumba ni mzuri sana. Kama inavyoonekana, nipigie simu kwa namba zangu za hapo juu. Dalali wako Rick Ross, nipo hapa Toangoma, mita chache tu, mita 150 tu kutoka barabara lami. Karibu sana, asante.